J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Sana ni siku ambayo inaingia kwenye historia ya mpira wa miguu. Hii leo ni dabi ya Kariakoo, Young Africans akimkaribisha Simba Sports Club mnyama katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hii leo yamezuka mengi zaidi. Simba walianza kutoa taarifa kwamba hawatoleta timu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Young Africans asubuhi ya leo nao wamekwenda kuweza kuwajibu kwamba tukutane kwa Mkapa, wataleta timu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuna sintofahamu, mashabiki hawaelewi kama mechi ipo ama mechi haipo, lakini bodi ya ligi kupitia ukurasa wa Instagram wameandika na muweka posti kwamba leo kipute kipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuko na mashabiki wa Young Africans, niko na Machiri Yanga. Kaka, habari za saizi?
Safi, vipi hali ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Kwema, niambie.
Naona kuna sintofahamu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ikoje kama mshabiki wa Young Africans?
Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndo anatupa sisi fursa za kuja viwanjani, kuja kushuhudia kile ambacho tulikuwa tunakitamani kwa muda mrefu. Lakini yote kwa yote tumefika hapa uwanjani sisi sote unavyotuona hapa. Lengo letu ni moja tu. Sisi tunachokitaka hapa, pichi leo ziongee. Yale maneno yote waliokuwa wanazungumza huko nyuma, leo uwanja uamue ndani ya dakika 90. Haya mengine yanayojitokeza ndani ya sintofahamu ya maneno yanayojitokeza tokeza, mimi nafikiri ni mambo tu ambayo yanaenda kutengeneza na kuishusha ligi yetu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans imefanya kazi kubwa sana kuibrand ligi ya Tanzania ikishirikiana na wapinzani wetu Simba Sports Club. Hakuna vilabu vingine vilivyofanya kazi kubwa zaidi ya hivyo vilabu viwili. Leo ligi yetu ya Tanzania inaonekana bora kwa sababu ya mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club. Hilo halipingiki. Umeelewa? Leo marefa wetu wanaonekana bora kwa sababu ya Machiri Yanga, Godi Yanga, Mwalimu Yanga, akina Pass Milioni, wapo akina Mzalamu, wapo akina Kisugu kupiga kelele. Umeona bwana, tumepiga kelele za kutosha. Mwisho wa siku leo akina Arajiga wanaonekana ndio makocha marefa bora ambao wameteuliwa kwenda kuchezesha mashindano ya Kafu. Kwa hiyo hiyo yote ni kazi gani? Kazi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, kazi kubwa walioifanya. Lakini yote kwa yote pia tuzungumze kitu kimoja. Ukiacha hayo yote ambayo yamefanyika, kazi kubwa iliyofanywa na Yanga, kazi kubwa iliyofanywa na Simba, kuifanya leo ligi yetu ionekane ligi ya tatu, ya nne, ya sita, ya tano bora barani Afrika. Ionekane Simba na Yanga leo ndio wamesababisha ligi hii leo ionekane bora. Leo unapozungumzia dabi ya Kariakoo unazungumzia dabi ya nne Afrika kwa ubora. Sasa yanapokuja kujitokeza mambo kama haya mambo ya kwamba mimi naleta timu, mimi sileti timu, ni kuja kuishusha kazi kubwa tulioifanya zaidi ya miaka 90, zaidi ya miaka 89 kuibrand ligi yetu iwe juu, alafu nakuja kutokea mtu mmoja kutaka kufanya nini? Kuishusha. Mimi kama Machiri Yanga silifumbii macho, niseme tu kitu kimoja. Mechi leo inapigwa. Yaani wanataka leo mechi inachezwa, hawataki leo mechi inachezwa. Na nyinyi nyote mlokata tiketi hapa, nyote mlokata tiketi, leo tunaingia uwanjani. Wasipokuja humo ndani tunakula daku.
Yanga mtacheza na nani? Watani hawatokei.
Wasipokuja pesa zetu tunazitoa humo ndani, tunalia daku. Yaani daku leo sisi tunafunga, sisi Waislamu, daku leo tunalia wapi? Ndani. Yaani yale mambo, ngoja nikukumbushe kidogo. Ngoja nikukumbushe kidogo. Simba nafikiri 2021 kama sikosei. Hapa nyuma 2021 nakukumbusha kidogo. Walikuwa na wachezaji sita walikuwa wanaumwa malaria. Wakaomba mechi ifanye nini? Irushwe. Wakati kuna timu ambayo ilikuwa na wachezaji zaidi ya 12 walilazimishwa wacheze nao na wakapiga goli 5 kama una kumbukumbu nzuri. Lakini wao wachezaji sita tu waliumwa, wachezaji sita tu malaria. Waliomba mechi ifanye nini? Isogezwe, na kweli ikasogezwa. Wakati inakwenda kupangwa tarehe ya kwenda kuchezwa, ikatokea tena taifa linakwenda kupata majanga makubwa sana, kufiwa na ndugu yetu Pombe John Magufuli. Au sio bwana? Mechi ikabidi pale hakuna budi isogezwe tena. Leo hii Simba wao wanakuja wanakaa nje ya uwanja, sio wamezuiliwa kuingia ndani.
Wenyewe wamekuja wanajua walichokifanya. Na kwa taarifa tulizonazo, ndani ya basi la Simba hakukuwa na wachezaji wa Simba zaidi ya wazee 45 walikuwepo ndani, wanataka kuingia ndani ya uwanja, wanakwenda kufanya nini? Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo mkiliona basi la Simba limesimama jana usiku, limesimama, vioo vyao ni tinted, walokuwepo ndani ni wazee 45. Wazee 45 ndani ya uwanja walikuwa wanaenda kufanya nini?
Kumbe sio wachezaji.
Sio wachezaji bro, sio wachezaji. Mimi nisikize vizuri. Mimi ni influencers wa Yanga. Ninapozungumza mimi na hao wote hao, wote wananisikiliza. Sisi ni kioo cha jamii. Sisi ni kioo katika mpira wetu wa Tanzania. Sisi ni kioo katika ligi hii ya Tanzania. Sisi unavyotuangalia ni tunaweza tukasema ni ambassador au sio bana wa bodi ya ligi. Sisi ndio tunazungumzia mambo mengi ya ligi. Sisi ndio tunazungumzia mambo mengi ya Young Africans, au sio bana? Kwa hiyo kiufupi nikwambie tulichogundua jana, wazee 45 ndani ya basi la Simba walikuwa wanafanya nini mule ndani? Na lengo lao lilikuwa nini ili waingie ndani ya uwanja? Kwa hiyo mnapowaona watu wanaropoka ropoka, waoneni sana nani huruma. Kiufupi kinachotakiwa leo hii mimi niwaambie, wanataka mechi itachezwa, hawataki mechi itachezwa, iwe jua iwe mvua, ngamia leo lazima adondoshwe.
Hawaleti timu watani.
Kama hawaleti, nimekwambia hivi, sisi Yanga hatuna shida na pesa ndogo ndogo. Sisi Yanga hatuna shida, pesa yetu tulioitolea. Unajua iko hivi, Watanzania wanaitafuta pesa kwa shida sana. Wapo watu wanakula mlo huu mwezi mzima, ana meki hela yake kwa ajili ya kuangalia dabi. Ushasema vizuri, anataka kutengeneza historia, lakini mwisho wa siku pesa yake aliyoitafuta kwa jasho na damu, maskini, mtu ambaye maskini ni dhalili, hana hata hela ya kula, anawanyima familia yake, anaipata pesa yake kwa shida, kwa shida sana. Anakuja kuangalia leo pesa yake impe starehe ambayo ameimeki ndani ya mwezi mzima, impe starehe kuangalia, kumuona Zuzu Pacome kitu anaweza kufanya mule ndani, kuangalia matobo ya bwana harusi, au sio bwana, First Aziz Ki anachokifanya humo ndani, kwenda kumwangalia Clement Mzize anavyoenda kumsumbua Babu Hussein Shabalala. Ushansema vizuri, humo ndani hela yake ameimeki kwa muda mrefu, alafu anatokea mjinga mmoja tu, mpumbavu mmoja tu ambaye akili zake yani I say, yani wanatupeleka wapi? Nini ambacho wanakitaka? Wanataka kuwanyima watu starehe yao? Kwa nini wanataka kufanya jambo kama hili? Mimi nikwambie, wanataka dabi leo inapigwa, hawataki leo inapiga. Iwe jua, iwe mvua, tunapiga. Mashabiki tuwe wapole. Ili jambo bado lipo ndani ya TFF. Na sisi tunachokijua kama Dar es Salaam Young Africans, mimi mechi hairushwi. Na waambieni mechi hii hairushwi. Sisi tunaingia ndani. Wasipokuja tunachukua pointi ngapi? Wasipokuja tunachukua na mabao mangapi?
Tuna
Mpaka sasa hivi kuna goli 50 na ngapi? 58. Ukizumlisha na hizo tatu zinakuwa ngapi? Pointi ngapi? Pointi ngapi zinakuwa? Ngapi?
Yanga mko tayari kuchukua pointi za bure na mabao ya bure?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Iko hivi. Tumwapiga dabi mara 4. Sawa? Ina maana unataka kuniambia mazoezi ya jana tu ndo atakuja kumfunga Yanga? Dabi tumewapiga mara hizi toka ligi inaanza mwezi wa 8 kama sikosei. Wanafanya mazoezi ya kutosha. Hivi mazoezi ya jana, kukosa kufanya mazoezi ya jana ndio isababishe dabi isichezwe? Nini wanachokiogopa? Wanahofia nini? Wanaogopa nini? Kiufupi wamekuja na wazee wao na wazee wamechungulia. Baada ya kuchungulia wamegundua kuna goli zisizopungua 8, wakaona hapana, hatuingizi nini? Hapo inatafutwa sababu wasiingie. Na wasipoingia, sisi hatuna ugomvi na TFF, hatuna ugomvi na mtu yote. Tunachohitaji pointi ngapi? Pointi tuende juu, watutafute baadaye. Lakini yote kwa yote nikwambie kitu kimoja. Sisi wana Yanga, mashabiki wa Yanga ni watulivu, mashabiki wa Yanga hawana pupa, mashabiki wa Yanga hawana miemko. Naamini nyote mnanisikiliza hapa. Kinachotakiwa kufanya sisi tuendelee kuwa nini? Watulivu. Tuendelee kuwa watulivu. Mechi hapa ndani itapigwa, na isipopigwa sawa, tukiwa humo ndani, muda wa kufuturu umefika, mwenye funga yake hakikisha anafuturu vizuri, na ukifika muda wa daku tunakula daku humo ndani. Lakini mechi wanataka itapigwa, itaki ndio hivyo kaka.
Nikushukuru sana.
Haina noma, haina noma. Iwe jua iwe mvua, mechi leo lazima ichezwe.
Inawezekana ukajiuliza, Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.